Tukienda watatuua, alafu tukiamua kubaki hapa tutakufa na njaa. Nadhani umenisikia vizuri, narudia. Kama tukiamua kwenda watatuua, tukibaki hapa na njaa tutakufa. Njia pekee ambayo inaweza ikatusaidia ni bora tuamue kwenda, kwa sababu tukienda ndio watatuua, lakini tukibaki hapa tutakufa na njaa. Lakini kuna namna ambavyo kama tukiamua kwenda kwa wale maadui zetu tunaweza tukapambana nao. Tunaweza tukapambana nao huko njiani tuweze kupata chakula. Lakini kama tukienda wakiamua kutuua ni sawa, kuliko tukiamua kubaki hapa hapa alafu tukafa kwa njaa. Na kuna mtumishi mmoja anasemaga kuna vifo vingine vinakuwaga ni vifo vya kizembe sana. Kuna namna ambavyo unaweza ukawa unafia, ukifia vitani ni bora zaidi kuliko unafia sehemu ambapo hamna kitu ambacho unakipigania. Hii ni slogan na kitu ambacho nimekipata kwenye story moja ya Wakoma. Kuna kipindi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, sasa nikawa namshirikisha jambo ambalo nataka kuliandaa. Ilikuwa ni event nataka kuiandaa, na ndani nasikia ule msukumo kwamba Eli, unatakiwa hicho ukifanye. Yaani ni lazima ukifanye na ukifanye kwa kipindi hiki. Na ukiangalia mazingira kweli ya mfuko, ya fedha hayaniruhusu kuandaa. Lakini alinitia neno moja, akaniambia, brother, hebu jaribu kusoma hii ya habari ya Wakoma. Wakoma wao walikuwa wamekaa sehemu ambavyo wanatafakari sana kwamba tukienda kule mbele kutafuta chakula, kule kuna maadui, wale maadui zetu watatumaliza. Lakini pia kama tukiamua kubaki hapa hapa tulipo tutakufa na njaa. Kwa swali letu tufanyeje? Waonekane wanajeshi walifia vitani au walikufa sehemu ambapo wanasubiria kama watapata chakula au kuna neema yote ya chakula. Kwa hiyo wakashauriana ndani yao kwamba kinachotakiwa sisi ni tuondoke na tuelekee eneo la kutafuta chakula. Kama tukifa tukiwa vitani ni bora zaidi kuliko kufia hapa. Hii ni slogan ambayo watu wengi sana unaweza ukaitumia, kwa sababu kila mtu aliyekuja duniani ana kusudi. Kila mtu aliyekuja duniani kuna kipande chake anachotakiwa kukifanya hapa duniani. Sasa shetani mara nyingi au mazingira mara nyingi yanatuleteaga vitu vingi sana ambavyo vinatufanya tujiulize sehemu ambapo tunakuwa tuko comfortable, lakini ndo sehemu yetu ya kutumaliza, ndo sehemu yetu ya kufa kiimani. Kwa njia rahisi, una kitu we nenda kakifanye. Sasa yule akaniambia, Eli, ukibaki hapa hautafanya kitu chochote. Ni bora uende, kwamba we nenda tu, kama utafia huko kwenye event, lakini watasema kwamba okay, huyu jamaa alikufa au alishindwa wakati yuko kwenye eneo la mapambano ya kufanya kitu ambacho ni bora zaidi katika maisha yake, ya kufanya kitu ambacho ni kizuri zaidi katika maisha yake. Kwa ni muhimu sana kupambana na kile kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako. Ni muhimu sana kupambana na ile ndoto ambayo Mungu amekupa ndani yako. We nenda, kama ukienda utakufa, ni bora zaidi kuliko kukaa hapo hapo eneo moja ambalo hautapata thawabu, hautapata kitu ambacho unakitaka, wala hautakuwa na furaha kwamba umekufa lakini hamna kitu chochote ulichojaribu duniani. Ni wewe leo kuamua kwamba hebu hivi niende nifie huku huku au nibaki hapa. Kwa mimi nataka nikushauri nichi hapa kitu. Najua unayenisikiliza una vitu vingi sana unatamani kuvifanya. Najua hofu nyingi inayokuja ndani yako, hivi nikienda, hivi nikishindwa. Sasa iko hivi, ukienda ukishindwa, ukibaki utashindwa. Yaani ukibaki hapo utashindwa. Ukienda kule ndio unawezekana ukashindwa, lakini ni bora uende ukashindiwa huko huko kuliko ukashindwa hapa ambapo haujafanya kitu chochote. Kwa mimi natamani nikushauri hichi kitu, we nenda kakifanye.
Hicho hicho unachokiogopa nenda kakifanye. Tumia slogan ya Wakoma. Wakoma walivyoenda wanasema Mungu akaongeza kishindo. Kwa kuna tatizo naamini huwezi kulikabili, unasema nikienda naweza nikalishindwa. Kuna namna Mungu waga anatuongezea vishindo, anatuongezeaga ule uwezo ambao sisi wenyewe tukijiangalia tunaona kabisa huu uwezo mimi sio wa kwangu, lakini Mungu anakupa ule uwezo wa kuweza kupambana na kuweza kukabili hizo changamoto ambazo unaziona mbele yako. Kwa mimi nataka nikutie moyo tu, nenda ukafie huko huko, usikae na hicho kitu ndani yako mpaka kikaharibika. Wanasema makaburini ni eneo ambalo limebeba utajiri mwingi zaidi kuliko hata huu uliopo duniani. Kwa nini waga wanasema hii neno? Ni kwa sababu wengi walikufa, si ajabu wengi walikufa na ndoto zao. Wengi walikufa hawajawahi jaribu kitu wanachokisikia ndani yao, hawajawahi. Wengi wamekufa na magorofa, wengi wamekufa na maviwanda, hawajawahi kuviyatoa nje, kwa sababu vitu vyovyote tunavyoviona duniani ni kwa sababu watu walikuwa navyo ndani yao wakaamua kuvileta katika uhalisia. Kwa siku ya leo, fanya tu hili jambo, nenda wakakuue huko huko, usikae hapo hapo. Nenda, kama maadui watakuua kwa sababu unapigania ndoto yako, unapigania hayo maisha yako, ni bora zaidi kuliko kubaki hapo haufanyi jambo lolote. Asante, usiache kusubscribe akaunti yetu ya Instagram, YouTube hapa ulipo ya ELLY BONKE. Naamini tutakuwa tukijifunza vitu mbalimbali. Asante kwa kuendelea kutoa comment zako ambazo zinatujenga zaidi na kutufanya tuongeze vitu vingi zaidi ambavyo vitakusaidia. Ukienda watakuua, ukibaki hapo utakuwa.